Baada ya klabu ya Yanga kufungwa magoli 3-0 katika mchezo wa CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wao wa kwanza uliopigwa pale nchini Algeria dhidi ya klabu ya CR Belouizdad, afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameweza kuandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi na yanukuu, ya kwanza imekwisha, bado points 15 mbele za kutafuta. Disemba 2 ishakuwa mechi ya jasho na damu. Karibu Dar es Salaam Al Ahly. Tumemiliki mchezo, wenzetu wakamiliki matokeo. It is football. Hongera kwao. Akaandika tena maneno yafuatayo, naendelea mimi kuyanukuu. Profesa Pacome Zouzoua, top player. Al Ahly wanakuja Dar kipindi kibaya sana. Jumamosi kwa Mkapa kutachafuka sana. Hayo ni maneno ya kwake Ally Kamwe akisema ya kwamba Jumamosi ijayo Al Ahly atakubali show kutokana na mchezo huo ni wa jasho na damu. Tayari wameshaweza kupoteza points 3, zimebaki points 15 ambazo wanazigombania. Hivyo Ally Kamwe amesema huo ndio mpira. Wapinzani wameweza kumiliki matokeo, lakini wao wameweza kumiliki mpira. Hayo ni maneno ya kwake afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Ally Kamwe akiweza kuwapoza machungu mashabiki wa klabu ya Yanga na kusema mechi ijayo ni ya jasho na damu, kivumbi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya klabu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Na mara baada ya mchezo wao na Al Ahly utafuata mchezo wa Medeama ama Medeama kutoka pale nchini Ghana, ambapo Yanga atasafiri moja kwa moja kuelekea nchini Ghana pale Accra kwenda kukipiga na Medeama, ambapo utakuwa ni mchezo wao watatu wa klabu bingwa barani Afrika. Unaiona Yanga kushinda katika mchezo dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.